Furahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi, hufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu, ndio maana nikampenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na leo insha Allah tukiwa katika mwendelezo huo, tumekuja na kuangaza katika eneo jipya ambalo linazungumzia karamihi sallallahu alaihi wasallam, ukarimu wake. Tumeangalia maumbile ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, mmojawapo wanasema alikuwa na viganja vipana, wanasema ni viganja vya kutoa karam, ata. Walladhina yunfiquna biduni muqabil hum anbiya wa rusul, wale ambao wanaotoa bila ya kuhitaji mrejesho wa kitu au maslaha. Hii ilikuwa ni ya mitume na wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, na waja wema Mwenyezi Mungu ambao amewasifu, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Alikuwa yu'ti ataan wala yakhsha alfaqr, ilikuwa akitoa utoaji ambao wala haogopi umaskini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza katika baadhi ya maneno ambayo wanayosema mashabi, ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu hapendi kuombwa kitu akasema la, hasa min hutami dunia, vitu vya dunia hivi Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hapendi kuombwa akasema la. Hata katika kile kisa ambacho alikuja yule sahabi akaomba juba la Mtume wa Mwenyezi Mungu, mwanamke alishona vizuri, akataka apate ujira, akampa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam jipya. Kabla Mtume wa Mwenyezi Mungu hajaivaa, kuna sahabi akaliomba, ya Rasulullah, nakuomba nipe mimi. Mtume wa Mwenyezi Mungu vile vile alivyokunjwa akampa. Kisha majlisi watu walipoondoka, masahabi wakamwambia, vipi unamuomba Mtume wa Mwenyezi Mungu na wa anta ta'lam annahu la yaruddu sa'ila, na Mtume wa Mwenyezi Mungu hamrejeshi patupu mtu mwenye kuomba. Yule bwana akajitetea, jamani, nguo zangu mnavyoziona hizi, naogopa sije nikafa nikakosa nguo ya kukafiniwa. Sio kama nitaka nivae nipite mitaani, la, nitaka nipate nguo ya ambayo ni sanda yangu, nikifa ndio nikafiniwe na hiyo. Kwa hiyo akawa na udhuru fulani. Lakini sehemu kubwa ambayo tutafanya ni dalili, vipi unamuomba Mtume wa Mwenyezi Mungu wa anta ta'lam annahu la yaruddu sa'ila, hamrejeshi mwenye kuomba sallallahu alaihi wasallam. Na inawezekana kwamba kama ni huyu alivyosifiwa, huyu alivyomsifu mwema, kusema kwamba la yarifu la illa fi tashahudihi walaula tashahudu lakana lauhu na'am, kwamba hajui kusema la illa kwenye shahada tu, na lau kama ingelikuwa basi sinajuzu kusema naam, angesema naam hata kwenye shahada yake. Huyu mmoja na msifu mmoja katika baadhi ya Ahlul Bait ambao walikuwa wana sura ya infaqi sana na kujitolea. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na kiganja kipana cha kutoa, kiganja kipana kwenye maumbile, lakini pia mkono wake ulikuwa unatoa sana. Wa huwa alqail halaka almukthirun, yeye ndiye aliyosema kwamba wameangamia wale wenye kulimbikiza, illa man qala hakadha wa hakadha wa hakadha, ila yule atakayekuwa anatoa kulia kushoto kulia kushoto, huyo ndiye alikuwa na salama. Kwa wale Mtume wa Mwenyezi Mungu anaweka sura na msingi mzuri katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema mbalimbali za mali yao. Halaka almukthirun illa man qala hakadha wa hakadha an yaminihi wa shimalihi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, katika baadhi ya mawaqifi ya utoaji wake sallallahu alayhi wasallam, tunakuta mawaqifi mbalimbali ya kuweza Mtume wa Mwenyezi Mungu kutoa. Moja wapo, alipofika Madina, Mtume wa Mwenyezi Mungu msikiti ule, kile kiwanja Alikinunua, japo watu walikuwa wako tayari kwamba wasikiuze. Asema thaminuni haitakum ya Bani Najjar, thaminuni haitakum, niambieni mwauza hichi kiwanja kwa bei gani? Na lengo kubwa wale ilmu inda Allah ni kutaka kwamba msikiti wa mwanzo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao imamu wake ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, usitokee mfadhili mwingine yote zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaminuni haitakum, niambieni kiwanja chenu hichi ni bei gani? Mtume Mwenyezi Mungu tutakupa bila thamani. Sema hapana, thaminuni haitakum, niambieni thamani ya kiwanja chenu shilingi ngapi, ni bei gani, ili niweze kununua kiwanja hichi na hapa nijenge msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ndiye ambaye ilikuwa anayetoa, mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya ziliingia mali Mtume Mwenyezi Mungu akazigawa akazigawa akazigawa, mpaka kuna mmoja katika Arabi anakuja anamkaba Mtume wa Mwenyezi Mungu, wamekwenda mpaka wamempeleka kwenye miti. Sababu wakati mwingine ukigawa na watu wanataka wapate, wanaweza kakuminya kakuminya mpaka Mtume akajikuta yuko ndani ya miti, kile kilemba chake kile kashamaliza kimeshikwa na miti ya miba. Nipeni, nasema sina, nimeshamaliza isipokuwa kilemba changu tu kilichobaki hichi. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa mpaka katika baadhi ya riwaya ambayo imekuja katika Sahih Bukhari, anamwambia Zubair, anamwambia Al-Abbas, afu anamwambia Abbas, idha jaa malu min al-bahrain utika hakadha wa hakadha wa hakadha. Anamwambia Abbas, mali ikija kutoka Bahrain nitakupa hakadha, nitakupa wa hakadha, nitakupa wa hakadha. Na Mtume Mwenyezi Mungu akafa kabla ya kutekeleza hili jambo, likaja likatekelezwa na Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala katika masala kipindi cha utawala wake. Mali ilipoingia Abu Bakar nani alikuwa na ahadi na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, akasema Abbas, mimi hapa hao uliambiwa utapewa kiasi gani? Asema mimi niliambiwa nitapewa hakadha wa hakadha wa hakadha. Subhanallah, kama ingelikuwa ni zama zetu ningesema hatujui bwana hii jambo hili. Lakini Abu Bakari akajitahidi mpaka akatafuta fedha za kumpa. Asema hakadha hii ambayo kuifasiri ili tuweze kupata, achukue mali mara yake ya mwanzo kwa mikono yake mpaka ajaze. Baada ya hapo tutahesabu ni kiasi gani, tutampa mara mbili yake kuongezea na hii ambayo amebeba. Allahu akbar. Idha jaa malu min albahrain utika hakadha wa hakadha wa hakadha. Bali vita vya Hunain, wanyama waliopatikana inahesabika ni vita ambavyo vilikuwa na ghanima nyingi sana. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alikuwa akimwambia kama ni Abu Sufyan, chukua kuanzia pale mpaka pale. Watu walipewa ngamia 100 100, ama mbuzi na kondoo walikuwa wanaambiwa chukua kuanzia pale kwenye ule mti ule pale mpaka kwenye ule mgomba pale, angalia kwenye ule mtende ule pale mpaka kwenye ile shimo pale. Wewe unafika unaanza kuzoazoa mbuzi ambao walikuwa wanakadiriwa kwa kiwango pale walipo, hawajulikani ni 200 au ni 500, ni maeneo tofauti tofauti, mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anarudi kwenye hema lake, tayari maansari wamepatwa na kitu kwa ugavi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe Mtume Mwenyezi Mungu anagawa kwa sababu ya watu wengine watapenda Uislamu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo katika vitu vya dunia. Mwisho akamwambia, ya ma'shara al-ansar, hivi mmepata kubabaika kwa sababu ya lua. Lua ni kama vile uteute. Lua min luati dunia, yani vitu vidogo katika vitu vya kidunia. Akawaambia maneno mpaka maansari wakamwaga machozi, mpaka akasema laula hijra lakuntu mraa min al-ansar, lau kama sikuhama mimi ningekuwa katika nyinyi. Kisha akawaambia satajiduna ba'di athara, mtakutana na baada ya mimi watu kujipendekeza au kujipendelea wao maslaha. Fasbiru hatta talqauni fil hawd, subirini mpaka tutakapokutana na mimi kwenye birika langu. Maansari wakaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma arhamil ansara wa abna abna wa abna al ansar wa abna abna al ansar, kaombewa kizazi na kizazi. Allah warehemu maansari na watoto wao na watoto watakazaliwa na watoto wao.
Asema fabakau hatta ballu lihahum, wakalia mpaka ndevu zikajaa machozi, radhiallahu ta'ala anhum. Kwa nini? Kwa sababu ya infaqi iliyotolewa. Mtu anaondoka na ngamia 100 kaslimu juzi tu, asema mimi nampa mtu mali na mwingine nampenda zaidi, lakini naogopa tu sijakaingia kwenye shimo la moto kwa sababu ya vitu vya kidunia. Ndugu yangu mtazamaji, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam ndiye ambaye alikuja kufunza watu kutoa mali zao na kusaidia tabaka nyingine ya chini, na ndiye aliyekuja kuweka nidhamu wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa kipato kikubwa mali yao ishuke chini, kama vile alivyosema, wakikutii katika ibada ya sala basi waambie kwamba Allah amefaradhisha zaka tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, kwamba inachukuliwa kwa matajiri alafu wanarudishiwa mali hiyo kwa watu ambao wako chini. Ndio aliweka nidhamu kwenye mambo mengi, kutoa sadaka, kafara. Unafanya jambo fulani, watoa kafara kulisha maskini au kuvisha au ufunge mboni la kwako. Lakini vile vile kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna zakatul fitri, kumeingia Idi, kuna udhiya. Mambo mengi Mtume Mwenyezi Mungu akaweka nidhamu ya takaful ijtimai. Takaful ijtimai manake ni ule ukarimu wa kusaidiana jamii, kusipatikane mtu mwenye njaa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, ukarimu wake ndio ulifikia akamkataa mtu kwamba ana imani aliposema laisa bimu'minin alladhi yashba'u wa jaruhu ila janbihi jai'un, sio muumini kamili mtu ambaye ashiba mpaka akala akashiba, jirani yake aliye ubavuni kwake ana njaa. Laisa bimu'minin alladhi yashba'u wa jaruhu alladhi bijambihi jai'un, hana imani kamili mtu ambaye atashiba jirani yake aliye ubavuni ana njaa. Na hii yote ni kuonyesha karamu alayhi salatu wassalam, ukarimu aliyokuwa nao Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Ahlu sufa ambao wako msikitini walikuwa wanaishi kutegemea sadaka za watu. Siku moja walipoona hali imekuwa ngumu, akamtuma Abu Hurairah kwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Wakaenda wakashtakia wakisema kwamba aharaqati tamru butunana ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, tende zimechoma matumbo yetu. Aharaqati tamru butunana ya Rasulullah, tende zimechoma matumbo yetu, hatuwezi kula tena, tunahitaji mikate na sisi. Qala sallallahu alayhi wasallam, law ajidu khubza wa lahman la at'amtukum, lau kama na mimi ningekuwa nakula nyama na mikate ningekulisheni, lakini na mimi pia nakula tende. Sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, ndio maana nikampenda, alikuwa karimu, alikuwa karimu akitoa bila ya kuhesabu. Ndio alimwambia Asma, Asma anfiqi, Asma toa wala usihesabu, kwa sababu Allah anakupa bila ya kukuhesabia. Anfiqi, toa. Na ndiye alituambia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kwa kauli yake, kwa sababu tutakusanya ukarimu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa matendo, tutaukusanya ukarimu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa maneno. Ukarimu wa maneno ambao ni mafunzo yake, lakini vile vile ukarimu wa vitendo yeye mwenyewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kufanya sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, ukarimu wa Mtume wa Mwenyezi Mungu ulikuwa hauwezi kusifika kwa kipindi kimoja. Yupo ambaye alikuja alipewa mali na Mtume wa Mwenyezi Mungu akarudi kwa watu wake akasema, jamani, ingieni katika Uislamu. Muhammad ni mkweli. Muhammad anatoa wala haogopi umaskini. Yu'ti ataan wala yakhafu alfaqr, anatoa wala haogopi umaskini. Hili ikawa ni jambo ambalo anawalingania watu wake kwa sababu ya ataa aliyopewa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi chetu ndio maana nikampenda imefikia mwisho. Ilikuwa tuzungumzia ukarimu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu kamswali.